Rasilimali, maana yake asilimia 76 ya rasilimali za maji Tanzania ni surface water resources. Ndizo takwimu ambazo tunazo. Hydrologist watabisha kidogo katika hilo eneo, watakwambia tuja, lakini zilizopo until further exploration na mkatupa data zingine, hizi ndizo data ambazo tunazo. Hata hivyo, katika upande wa matumizi, nchi yetu inategemea maji ya chini ya ardhi kwa takriban asilimia 50. Ukitaka kuwa exact ni asilimia 48. Tunategemea kwenye matumizi chini ya ardhi. Na hiyo takwimu inajumuisha Dar es Salaam ambayo inategemea asilimia 98, 98 point inategemea mto Ruvu. Sasa Dar es Salaam ina population kubwa, na hiyo ndio ime inflate population ya maji tunayotumia kwenye surface water. Ukiondoa Dar es Salaam utakuta kwamba Tanzania inatumia karibu asilimia 60 ya maji ambayo tunatumia ni kutoka kwenye ground water resources. Nadhani hili halihitaji utafiti mkubwa kwa sababu hata nyinyi mnapotoka wengi chanzo chenu cha maji ni visima. Na wananchi wetu wengi wakiomba maji wanaomba visima. Na waheshimiwa wabunge wanapokuja kuomba maji kwa katibu mkuu na mheshimiwa waziri wanaomba visima. Kwa hiyo ndio chanzo chetu kikubwa cha matumizi ya maji Tanzania, hasa maji ya ndani. Lakini takwimu zinatuambia kwamba rasilimali nyingi tulizonazo ni juu ya ardhi. Sasa hilo ni swali la kujiuliza sisi kama wataalamu. Inakuwaje tunatumia hii rasilimali ambazo ni kidogo kuliko ambazo ni nyingi? Ningetaka kutoa changamoto hiyo kwa sababu wataalamu wetu wote mpo hapa. Ninapenda kuweka wazi kabisa kwamba ni imani yangu kwamba hatujatumia vya kutosha vyanzo vyetu vilivyo juu ya ardhi katika kumaliza umaskini wa maji Tanzania. Kwa mfano, Tanzania tumejaliwa kuwa na maziwa makubwa mawili ambayo sehemu kubwa yapo katika nchi yetu. Haya ni maziwa maji shirikishi, tunashirikiana na nchi zingine, lakini maziwa yote haya mawili sehemu kubwa ipo Tanzania. Nazungumzia Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Tutolee mfano kidogo kuhusu Ziwa Victoria ambalo kwa sababu tupo hapa pengine itakuwa ni vizuri kulizungumzia hilo zaidi. Ziwa Victoria tunajua kwamba ni ziwa la kwanza Afrika na la pili duniani kwa ukubwa wa eneo lenye maji yanayofaa kwa matumizi ya binadamu, lenye ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 68,800. Linashirikisha nchi tatu: Kenya asilimia 6 peke yake, Uganda asilimia 43 na sisi Tanzania asilimia 51. Ziwa hili tunafahamu wote kwamba lina kina cha mita 40 na lina kila aina ya flora na fauna mle ndani. Sehemu ya Tanzania peke yake ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 35,720. Eneo hili ni kubwa kuliko nchi nzima ya Israeli. Kwa kuzingatia kina cha ziwa hili na eneo la Tanzania hizo ambazo nimezitaja, ziwa lina wingi wa maji upatao kilomita za ujazo 1428.8. Hizi ni sawa na mita za ujazo zilioni. Yaani umalize milioni, umalize bilioni, umalize trilioni, zilioni. Zilioni 1.428. Ndio wingi wa maji wa Ziwa Victoria. Hadi sasa matumizi yote ya maji katika Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania yote ni mita za ujazo milioni 154, 241, 244 na 91.75 kwa mwaka, ambayo ni sawa na asilimia 0.011 ya maji yote ya ziwa. Si kama naona kwa nasema hayo mambo. Ngoja niendelee kidogo. Na kuna habari ziliwahi kuzagaa mitaani na hata zikaandikwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba Ziwa Victoria lilikuwa linakauka. Si mlisikia hii? Nadhani mwaka jana. Na kuna baadhi ya viongozi pia wakasema. Sasa mimi napenda ukifanya kazi serikalini ni mahala pazuri sana. Kwa sababu kiongozi wewe ni ukishatangulia kusema, mheshimiwa mwenyekiti, na wataalamu wetu wanafuatilizia.
Wao kuna wataalamu wengine kwa sio wakasema ni kweli. Ziwa linaanza kukauka bwana. Kwa sababu kuna kiongozi alishatamka. This is a challenge. Nikawatafuta watu wangu wa Ziwa Victoria. Hebu nipeni analysis ya Lake Tanganyika. Wakaletea taarifa nzuri sana. Wataalamu wetu wenyewe ni wazuri sana. Tukiwapa nafasi ya kufanya kazi yenu kitaalamu, nyie ni watu wazuri mno. Ila pia uzuri wenu pia tukiamua kuaminia msifanye kazi yenu kitaalamu hamfanyi. Kwa hiyo sasa jambo hili kwa kweli, hii habari kwamba Ziwa Victoria linakauka, lazima tuliseme sisi kama wataalamu kwamba halina ushahidi wowote wa kisayansi, na hivyo habari hiyo si ya kweli hata kidogo. Naogopa kusema ni ya uongo, nasema si ya kweli. Ukiangalia mtiririko wa takwimu za maji katika Ziwa Victoria tangu mwaka 1964 utaona kwamba wastani wa maji kwa muda wote umebaki katika urefu wa kina cha mita 1133.16 juu ya usawa wa bahari. Kina cha hivi karibuni ambacho kimechukuliwa Juni 2017 na Juni 2018 ni mita za ujazo 1133.27 juu ya usawa wa bahari. Kwa kiwango hiki kinaonyesha kuwa wastani wa kina cha sasa cha Ziwa Victoria ni kirefu kuliko cha wastani wa miaka yote tangu takwimu zianze kuchukuliwa mwaka 1964. Sasa hoja kwamba ziwa linakauka inatoka wapi? Kwa hiyo sasa hivi miaka hii miwili ziwa hili kina chake wastani wake ni mkubwa kuliko wastani wa miaka yote ambayo tumechukua. Na nilikuwa naangalia mtiririko wa takwimu, nadhani kuna mwaka mmoja tu ndo ilikuwa zaidi kuliko mingine. Kwa hiyo hii hoja haina nguvu za kisayansi, ina nguvu za kishirikina peke yake, lakini kisayansi hakuna. Kwa hiyo tunasema kiwango hiki, sema hiyo. Kwa hiyo hakuna hatari yeyote ya kukauka kwa maji katika Ziwa Victoria. Muhimu ni sisi ni kwamba tuendelee kutunza mazingira katika ziwa hili. Na sisi kwa kushirikiana na wenzetu katika nchi zingine tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza kuhakikisha kwamba tunatunza vizuri mazingira ya Ziwa Victoria. Na ndio maana tuna mratibu pale wa mradi wa LVEMP. Kazi yake mojawapo ni hiyo, kulinda uhai wa Ziwa Victoria. Na mimi nimetoka Geita juzi, nilikuwa na kula samaki wazuri sana pale. Sasa mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi katika miaka miwili hii amefanya kazi kubwa sana kuzuia uvuvi haramu. Nimekaa pale hotelini, wananchi wanashuhudia kwamba kwa kweli mheshimiwa tulikuwa tunamlaumu, lakini bwana sasa hivi samaki tunapata jamani wakubwa. Kwa ile matunda yameanza kwa hiyo mambo ya kuminyana haya wakati mwingine yanasaidia. Kwa hiyo tuendelee kuminyana ili kutunza lile ziwa, kwa sababu ni uhai wetu kwa muda mrefu ujao. Sasa nimeyasema haya, mtaona napoelekea. Zaidi ya wilaya 20 za mikoa ya kanda ya ziwa zipo katika mwambao wa ziwa moja kwa moja. Wilaya hizi ni pamoja na Bukoba, Karagwe, Muleba, Ngara, Biharamulo, Geita, Sengerema, Kahama, Mwanza, Kwimba, Shinyanga, Tarime, Musoma, Bunda, Magu, Serengeti, Bariadi, Ngorongoro, Meatu na Maswa. Hata hivyo, chanzo cha maji ya kunywa katika wilaya nyingi hizi ambazo nimezitaja sio ziwa. Chanzo cha maji katika wilaya hizi nyingi ni visima. Na Mungu hakosei. Nimetoka juzi Geita. Moja ya changamoto yanayo Geita ni kwamba, si kuna mtu wa Arusha hapa? Hamna. Wangekuwa mtu wa Arusha hapa angetuambia. Visima, nani ametoka mamlaka ya Arusha hapa?
Wapo hapo.
Wamechimba juzi visima. Kisima kimoja maji wingi ni kiasi gani? Au hamjui? Dodoma
454 cubic mita kwa saa.
454 cubic mita pa. Sasa kule Geita wakipata cubic mita 18 ni sherehe. Yaani juzi wamechimba wakapata cubic mita 2. Mungu hakosei. Kwa sababu Mungu kawapa ziwa. Kwa nini tena awape na ya ardhi? Mungu hakosei.
Ni juu yenu sasa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kwa sababu unatoka huko nakueleza haya mambo. Aidha, sisi tumewekeza kama serikali mradi mkubwa wa kwanza wa aina yake wa kutumia maji ya Ziwa Victoria ni mradi wa Kashiwasa. Mradi huu nilipewa elimu yake mapema, lakini nimepata kutembelea juzi. Ni mradi ambao ukifika hapo unajiuliza kwa nini tusiwe na miradi kama hii mitano katika kanda hii. Tunayo miradi mingine, tunapeleka maji Tabora, Nzega, Igunga.